Siku moja alikuwa anaswali msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kuta likataka kukatika, pap! Kuta la msikiti, msikiti wa zamani linataka kumfunika. Basi yule bwana wala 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 dhalina zile zikawa kama 10. Ibilisi akaja akazuia ule ukuta, au kukatika ule. Yule bwana alipomaliza kuswali, alipotoka msikitini, ibilisi akauachia ule ukuta ukadondoka. Yule bwana akamfuata, ama hakika huu mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana. Ibilisi hata kama akija ukimwona anajifanya kufanya mambo mema, umenielewa? Wewe amini anakutarget kwa ubaya. Kuna mtu mmoja alinihadisia siku moja alikuwa anaswali msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kuta likataka kukatika, pap! Kuta la msikiti, msikiti wa zamani linataka kumfunika. Basi yule bwana wala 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 dhalina zile zikawa kama 10. Ibilisi akaja akazuia ule ukuta, au kukatika ule. Yule bwana alipomaliza kuswali, alipotoka msikitini, ibilisi akauachia ule ukuta ukadondoka. Yule bwana akamfuata, ama hakika huu mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana, hata wewe unafanya ibada. Yaani wewe ibilisi leo umenizuia mimi nisife na ukuta. Ibilisi akamwambia hapana, sio kwa ajili hiyo. Kumbe miezi yote unafanya maasi, haumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwezi huu wa Ramadhani ndio umeingia msikitini, tena mwezi wa Ramadhani umefunga, unaabudu Allah, umesimama kwenye swala, uko msikitini, ukuta kufunike ndani ya msikiti, si utaenda peponi wewe? Mimi nimezuia usikuulie mle ukaenda peponi, nenda kafie nje huko na wao ni wenzio wewe. Sema la ilaha illallah. Yaani ibilisi ukimwona anakufanyia wema ana nia mbaya. Sikwambii hivyo tu, sikiliza hiyo. Mtu mmoja kule hija, mashallah, tuliokwenda haji, mimi ni mmoja katika mahal haji, na hija sio pesa mpaka hata Mungu atake uitwe. Manake mimi nimeitwa hija na Mwenyezi Mungu bado mdogo sana, na hija yangu nailinda hadi leo. Tuseme la ilaha illallah. Ila nitaenda nyingine kama tatu hivi. Na Sheikh Saimu Gwao naye Mwenyezi Mungu amemjalia ameitwa hija huyu. Tumuombee na Al-Habib Maulana Al-Habshi naye aende, tuseme inshallah. Sasa mbaya zaidi kuna mtu hija kule, wenzio wanaenda kupiga mawe. Mawe mnajua ibilisi. Wanaenda kupiga shetani vijiwe pa pa pa. Yule bwana akasema, ngojeni ngojeni. Hapa tunafanyaje hapa? Akaambia hapa tunapiga mawe ya ibilisi. Akasema, sasa sikilizeni. Mimi siwezi kumpiga huyu. Huyu mkorofi mimi hajai kunipotosha toka nizaliwe. Toka nizaliwe nafanya ibada, ibilisi hajanipeleka njia mbaya. Sasa nikija hapa nikakosea nikimpiga mawe nitaanza kumchokoza. Mimi huyu namwacha. Watu wakamwambia hii ni sheria, ni katika nguzo na nini, kila kielekezo hataki. Akarudi nyumbani yule bwana. Kurudi nyumbani mashallah, kurudi kwenye hema Mina, kalala usiku. Ibilisi akaja akawa anaongea naye, akampa mkono akamwambia asante sana, katika watu wenye mapenzi na mimi wewe unaongoza, hujanipiga mawe. Wamezungumza kwa furaha. Yule bwana haja kubwa ikamshika, anakwenda chooni. Ibilisi akamwambia mimi natembea na choo tena cha kukaa. Akafyatua choo chake pap pap pap, akamwambia jisaidia hapa hapo tunaongea. Bwana akajisaidia, wakaendelea kuongea. Kuamka asubuhi kwenye hema mle Mina, kuna mtu amenihadithia lakini sikuwepo. Anasema yule bwana anajigusa, anajikuta nyuma kuzito. Alafu akageuka akaona mahujaji wamesimama nyuma kama 20. Wanasikitika wote. Wanasema afadhali angejikojolea. Lakini kanya pia. Sisi toka tuzaliwe tunasikia kuna watu wanakojoa vitandani, lakini hatujasikia watu wanakunya kitandani. Huyu anafanya makusudi bwana. Alafu humu sehemu ya hija. Yule bwana akigeuka akawaangalia waumini wenzie wamekasirika. Akigusa yapo.
Akainuka taratibu akaambia, ndugu zangu Waislamu, nisameheni, hili ni jambo zito limenitokea, lakini niomba msamaha. Msamaha gani bwana wewe mtu mzima namna hiyo unajinyea? Yule bwana akaenda akajisafisha akamaliza, akawa anawauliza wale wenzie, saa ngapi tunaenda kupiga mawe? Wakaambia, mawe ya nini? Si umesema wewe rafiki yako yule? Mimi nakuulizeni saa ngapi? Muda bado. Yule bwana akikaa kidogo, bado muda kwenda kupiga mawe. Eh bwana, mbona wewe unahimiza sana? Wakati wa kwenda kupiga mawe, unajua vijiwe vinakuwa vidogo vidogo tu. Yeye bwana kabeba tofali 7, mawe 7 na tofali 7 anakwenda. Wewe bwana, zote za nini hizi? Akamwambia, niacheni, mimi ndo nina shughuli naye mimi huyu kuliko wote nyie. Bwana Yesu unasemaje kupotosha? Niacheni. Nyie kakupotosheni maisha yenu yote. Mimi kanipotosha siku moja tu jana nimejinyea. Basi yule bwana wacha ipige mitofali. Akaambiwa hapa hayupo. Hii ni ada, tuseme la ilaha illallah. Wewe usijigambe kwamba ibilisi anakunyanyulia mambo yako. Ibilisi hanyanyui mambo ya mtu. Unaambiwa ni adui, takhidhuhu adua, mfanyeni adui na nyie. Ibilisi ana ujamaa na mtu yote duniani. Tuseme la ilaha illallah. Alimlaza Nabii Allah Ayubu miaka 18 kitandani kwa maradhi mazito tena yenye fedheha kubwa. Aliwatesa manabii Ibilisi. Wewe jikinge kwa Allah, tuseme ni inshallah. Alimpeleka Yusufu gerezani ili aondoe, afute ndoto za nyota 11 aliyoota, ndoto za maisha yake. Wewe Ibilisi ana malengo naye ya kufuta ndoto zako. Ukiwa mwanamke imara na ulio madhubuti, ipo siku atahakikisha utaolewa na mtu mwenye pesa atakayekuja kukupotosha.